Mchezo Wilson Oruma, yes, dhidi ya Young Africans dhidi ya upande wa pili Simba Sport, wao mnakingia kifua, lakini upande wa Young Africans wao wanadai kwamba anaichafua klabu na wanataka kwenda kumshtaki, lakini upande wa pili Simba mmeibuka na kumkingia kifua. Niko hapa kuzungumza na Mnandi JR, pengine atuambie yeye yupo upande wa nani? Kwema.
Fresh. Wilson Oruma sasa hivi ni habari ya mjini au habari ya wanamichezo sasa hivi kwa Tanzania. Maana ni mtu ambaye amekuwa trend sasa hivi mtandaoni. Kila ukipita basi lazima ukutane na posti yake. Kila mmoja ameposti picha yake Wilson Oruma. Yaani kila post utaliona Wilson Oruma ambaye mwenyewe alikuwa hajui kama atakuja kufuatiliwa namna hii kwenye mitandao ya kijamii. Lakini unajua kila kitu kina wakati. Wakati ukifika, yani unapita tu kama maji yanayopita kwenye mkondo wake. Yaani upate shida, unagusa tu. Kwa sasa hivi Wilson Oruma anagusa tu. Na kikubwa nimpongeze kwa kusimama kwenye misimamo yake. Kwa sababu alipewa masaa 12 kutoka jana, na maana mpaka usiku alikuwa wakashaomba radhi. Lakini Wilson Oruma amesema sitoweza kuomba radhi. Na pia ametoka ameandika kwenye waraka wake, ameandika vizuri tu, maneno mazuri ambaye kwa mtu yoyote ambaye anapenda haki lazima ayafurahie ya Wilson Oruma. Maana yake anaonyesha kwamba ni mwanaume aliyokuwa shujaa. Sio mwanaume aliyokosa kaba, ni mwanaume ambaye amekamilika kila idara. Kwa naamini binafsi Wilson Oruma asimame kwenye uzi huo huo, na kama nyuma mwiko wao watahitaji kwenye kesi yao kuipeleka mahakamani, iwe mahakama ya mkoa, ya wilaya, ya kitongoji, ya kijiji, basi wasipate shida. Wataje lipa namba za mitandao yote ambayo tunaitumia katika taifa letu, basi sisi tuko tayari kuwachangia ili kwenda kupeleka hiyo kesi yao, wasipate shida kutoa pesa zao. Wao pesa zao watachangia watukutu, lakini swala la kesi, pesa tutatoa sisi. Yaani swala la kesi yao kwenda kushtaki kwenye mahakama yoyote ambao wanaona wao inafaa kwenda kumpeleka Wilson Oruma, mchambuzi bora, mchambuzi mpenda haki, mkata shombo, basi binafsi pesa tutachanga sisi mashabiki wa mpira Tanzania, sio Simba tu, mashabiki wa mpira Tanzania.
Kwa hiyo Young Africans wamekosea ama wamebugi kutaka kumshtaki Wilson Oruma kwa kile ambacho alikuwa akizungumza kuhusiana na klabu, kwa maana ile ni taasisi na taasisi ina watu wake pia.
Hawajabugi kwa sababu wao wanachokiona kinafaa na ndio hicho wanaenda kukifanyia kazi kama walivyosema, na sisi tunawaambia binafsi wanachelewa, sababu kama masaa 12 ameshapita, au ndio wanasubiri masaa 72.
Nafikiri kama mnampa upande wa kuwa yeye ni Simba na si Young Africans, hamjui kama kuna namna mnampa upande wa kuwa yeye Wilson Oruma.
Mchambuzi siku zote hana upande. Mchambuzi kama unavyoona Msumeno.
Kwa nini wanajiuliza sasa, kwa nini Simba mmelibeba jambo hili?
Sio Simba, ni mashabiki wa mpira Tanzania. Ukizungumza Simba peke yake utatukosea. Sisi ni mashabiki wa mpira Tanzania. Alafu kuna mashabiki wa timu fulani Tanzania. Sisi ni mashabiki wa mpira. Kwa sababu kwenye hili hawaonewi Simba, vinaonewa vile vitimu vidogo vidogo, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Sisi kulalamika sio shida zetu. Sawa? Sisi tukikosa matokeo tutadili na mtu alotunyima matokeo. Hiyo ndio tunavyofanyaga siku zote. Hiyo ndio utaratibu wetu. Lakini wenzetu wakikosa matokeo wanaenda kudili na watu waliowanyima matokeo. Wanaenda kudili huko nyuma, kama mtoto unampiga hapa anaenda kulilia uani. Ili umuonee huruma ukamchukue, kama ni chakula umpe yale. Ndio mipango yao. Sasa sisi hatuna na mifumo hiyo. Sisi tunadili na mtu ambaye katuhukumu. Ndio siku zote tunafanya misimamo yetu.
Semaji Ahmed Ally kusimama na Wilson Oruma pia hii haimpi upande.
Haiwezi kumpa upande. Yule ni mchambuzi. Sawa? Mchambuzi siku zote anachambua kitu kilichokuwa sawa. Sasa unaendaje kwenda kuchambua kitu tayari kiko wazi? Unachambua cha nini?
Kwa nini Ahmed Ally amesimama naye?
Unachambua nini? Mchele safi unaenda kuchambua nini? Hauna chuya wala hauna mawe, unaenda kuchambua nini? Huo uoshe tu, tia kwenye jungu, maisha yaendelee.
Kwa nini Ahmed Ally amesimama naye sasa?
Sio Ahmed Ally. Ahmed Ally ni msemaji wa taasisi. Sawa?
Na alianzisha program pia ya mashabiki kwenda kumfollow.
Ya wasu washamwambia kwamba wajitoe na washaanza kujitoa. Nimeona walijitoa watu karibia 11,000 ambao wao nyuma mwiko walikuwa wamemfollow. Wajitoe wote. Wakijijua hata wakiwa 20,000 wote waondoke. Simba Sports tunaenda kumfollow sasa hivi. Nenda kaangalia ukurasa wake wa Insta. Kaangalie sasa hizi. Kaone ana watu wangapi. Sisi hatuna baya ni kipande hicho. Sawa? Wao wajitoe wote. Wakawafollow hao wachambuzi wao wa mchongo wanaosafiri safiri nao. Nenda wakawafollow. Waendelee kusemea mabaya Simba, lakini Hussein Oruma watuachie sisi. Tutamfollow sisi mashabiki wa mpira Tanzania. Wao wakawafollow wachambuzi wao ambao sasa hivi wamebadilisha, wamekuwa mashabiki wa klabu yao. Waende huko. Wilson Oruma ni mali yetu, tunatamba naye.
Mali ya nani?
Mali ya mashabiki wa mpira Tanzania. Sio Simba. Tukisema Simba tutakuwa tunamkosea haki na heshima. Yule ni mali yetu mashabiki wa mpira. Ni mtu ambaye anataka kwenda kukata mzizi wa fitina. Kuna taarifa imetumwa na TFF mchana wa leo kama umeiona. Ukiacha hii taarifa iliyokuja kutoka Hii hapa ilikuja kutoka ya kamati masaa 78, sio 72, masaa 78 ya kupiga piga watu hela. Kuna taarifa imetoka mchana ya TFF inayopinga vitendo vya rushwa. Kama mtu kuna taarifa wametoa na namba zao pale za kuwasiliana na TFF, tokomeza rushwa. Sasa siku zote walikuwa wapi? Kwa nini wametoa hiyo taarifa leo? Kuna nini wamekiona mpaka wanatoa hiyo taarifa? Wilson Oruma kashaanza kutikisa mpaka mibuyu. Hiyo taarifa ya Wilson Oruma. Sasa tunamwambia endelea kuyachimbua, lakini bado kuna mchambuzi mwingine naye kaibuka. Anasema kwamba wachambuzi tunaungana naye Wilson Oruma. Wachambuzi wameungana. Sasa kama wao wameungana na sisi wadau wa soka tukiungana, patanoga. Wachambuzi wameshaungana na sisi wadau wa soka tukiungana, patanoga.
Young Africans walikuwa wamekosea kwa sababu anasema kwamba walikuwa wameichafua taasisi. Haikuwa haki yao kudai haki yao pengine.
Na yule alikuwa anasema kwamba kuna mchezaji hana furaha kwenye hiyo timu ya Simba. Yaani yuko anacheza tu, yupo kimwili lakini kiroho yuko upande wa pili. Yule alifanyaje? Alikuwa anapaka rangi Simba Sports. Ah, huyu si ndo kachafua kwa sababu kasema ukweli. Je, yule aliyosema kwamba Elie Mpanzu Simba yupo kimwili lakini kiroho yuko nyuma mwiko.
Sinategemeana sasa Simba.
Je, yule alichafua Simba au alipaka rangi Simba ili ipendeze?
Ndio maana kuna viongozi wa Simba na viongozi wa Young Africans.
Ndio maana nisikilize kwa makini. Ukiona inauma ujue ukweli upo. Na ukiona moshi unafuka ujue chini kuna moto. Kama hakuna moto huwezi kuona moshi. Kwa hiyo acha ufuke. Moto ukitoka kila mtu atajua kwa kukimbilia. Acha kibanda kiungue. Kile kibanda ambayo wanajificha ndio kinaenda kuungua. Wewe mpaka unaona TFF wanatuma taarifa inahusiana na rushwa. Kama unaona kuna, nisikilize, ile taarifa imetoka baada ya sakata hili, kwa sababu jana ndio lilikuwa la moto, leo ndio moto unaongezeka.
Ile wanaitoaga mara kwa mara.
Mwamba katoka kaendelea kugonga msumari, sio mbilazi wala nini. Yule akitaka kuomba lazi ataenda kwenye nyumba ya ibada akuombe lazi. Wewe nyuma mwiko kakukosea nini mpaka kuombe lazi? Sasa tunaomba endelee kugonga misumari, agonge mule mule. Sisi tunataka endelee kugonga mule mule ili dawa iingie, kwa sababu wao washazoea kuharibu mpira wa taifa hili. Sasa tunataka kujua walikojificha na kichaka gani kinachowafanya kila siku watambe kuendelea kuharibu mpira. Sasa tutapata majibu. Bora wangekaa kimya kuliko kutoka na kutia mikwala. Ile mikwala sasa watu saizi wanaleta mipingo, sio mikwala tena. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Kwa sababu yote na miti yote na viini. Wewe umeleta mkwala, watu wanaleta mpingo.
Mnandi, unaamini kwamba wachambuzi wa siku hizi wanafuata misingi na maadili ya uandishi wa habari pengine na misingi ile ya uandishi wa habari kiujumla?
Ah, mimi sidhani kama hilo linawezekana. Ninachokijua mimi, mwandishi wa habari kazi yake ni kutoa taarifa kwetu sisi, lakini mchambuzi kazi yake ni kutufafanulia sisi pale kwenye utatanishi. Ndio kazi ya mchambuzi. Sasa kama anashindwa kufafanua pale kwenye shida, anaenda kufunika pale kwenye shida, hatuwezi kuwa na,
Wachambuzi wanatumia kivuli cha uandishi wa habari pengine.
hakuna kitu kama hicho. Wao wamesimama kwenye engo yao na waandishi wa habari wamesimama kwenye engo yao. Kila mmoja ana play part yake. Sawa eh? Huwezi kula urefu wa kamba mwenzako. Wewe kama umewekewa majani madogo, hayo ni ya kwako. Pambana na hali yako. Kwa hiyo kila mmoja anapambana na upande wake. Sidhani kama hicho kitu kipo. Mimi naamini kila mmoja anapambana na upande wake. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kwa hiki alichokifanya Wilson Oruma, hiki anachokifanya huyu mwamba, mpira Tanzania unaenda kunyooka. Mpaka taarifa ya TFF niliyoiona leo mchana, nina uhakika kwamba dawa inaingia. Na kila mmoja atajua kwamba adui yetu nani kwenye mpira wa Tanzania. Yale maandamano ndio mwaka huu tutayaona mapema. Mwaka huu wataandamana mpaka kwenye vituo vya daladala. Tutawaona. Sio kwenda kuandamana kwenye lile gofu lao pale Jangwani, wataenda kuandamana mpaka kwenye vituo vya daladala. Makonda atakuwa hawana kazi sasa hivi kupiga debe kwenye magari. Watakuwa wanapiga debe wao nyuma mwiko. Sasa konda atakuwa na kazi gani ya kupiga debe? Na katoa muda wote wanataka ubingwa kwa kulazimisha. Wataenda kupiga debe baada ya kukosa ubingwa. Hawa tunao msimu huu. Yaani kina namna yoyote hatutowaacha salama. Kwa hiyo wao mng'ang'anie Wilson Oruma.
Wachambuzi wana timu. Wachambuzi wana timu, unaamini hilo?
Hakuna mshabiki asokosa, sasa hakuna mshabiki. Hakuna mtu asokosa timu kwenye taifa lake lolote. Asilimia kubwa duniani mpira unapendwa na watu wengi sana.
Wanavuka sasa ile mipaka.
Mchambuzi ana timu, mwandishi wa habari tu ana timu, kiongozi wa klabu yupo lakini ana mapenzi yake. Inawezekana yupo kwenye timu hiyo lakini mapenzi yake kwa timu nyingine. Hiyo ipo. Tumemwona kiongozi wa nyuma mwiko hapa anasema yeye ni shabiki wa Kaizer Chiefs. Au sawa? Na aliwahi kuvaa jezi ya Kaizer Chiefs. Kama mimi ni shabiki wa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo watu wana timu zao. Kwa hiyo unaweza kaa kwenye klabu hii lakini ukawa na timu yako. Kwa hiyo mchambuzi pia ana timu yake, lakini kuwa na timu yako sio sababu kwenda kuharibu kazi yako.
Unaamini wanaharibu?
Kazi ni kazi na ushabiki utabaki kwa ushabiki.
Unaamini wengi wao wanaharibu?
Wanaharibu, hawasimamii kwenye zile kazi zao, wanaenda kusimamia kwenye ushabiki wao. Sasa ukisimamia kwenye ushabiki hauwezi kutoboa. Watu wataendelea kukandamizwa kwa maneno, maisha yako yanaendelea kubadilika. Sasa kama umebadilika kutoka kwenye uchambuzi umekuwa mshabiki. Unasafiri na timu kwa ajili ya kuleta ushabiki. Sasa umekuwa mchambuzi.
Watu washawatia kwenye tenga la samaki walioharibika. Kwa sasa hivi unakuta wanasema vibaya kila kona wanakopita. Lakini mwisho wa siku amemwona mwenzao kasimama njia kuu, sasa hizi miruzi imekuwa kibao. Huyo aendelee kupiga kazi. So amemtisha. Sasa mpaka leo masaa 12 bado. Kwa nini wasitoe sasa hiyo hukumu? Mbona tusikie wanampeleka mahakama gani? Kama hela hawana, kama nilivyosema, wataje lipa namba chap kwa kupitia peji yao, wataje lipa namba sasa hivi. Sisi mashabiki wa mpira na wadau wa mpira Tanzania tutalipa hiyo hela ya kwenda kufungua faili.